Bana, kamati ya maadili kivingine zaidi, hii ikiwa ni kumdhihirisha Mungu kupitia madhabahu ya Yesu kwa yale mazuri mengi ambayo ameyafanya. Bana, leo hii nakuja kukuletea mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa anateseka lakini hawezi kuamini mara baada tu ya mtu huyu kufanikiwa kufika pale madhabahu ya Yesu kwa mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha akaweza kufunguliwa. Bana, mtu huyu yeye alikuwa na matatizo ya afya ya akili, yani ilikuwa imefika mpaka sehemu amekuwa kichaa kabisa, lakini hawezi kuamini bana. Pale kwa Sniper baba lao kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha mambo yalibadilika. Sasa hivi jamani mzima kabisa. Mimi ni mtoto wa Ndeta Salvatore Nko, karibu tukamtazame.
Unaitwa nani?
Naitwa Yame Lala.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda kwamba nilikuwa nimeletwa hapa naumwa ugonjwa ya kama kichaa.
Ulikuwa umechanganyikiwa.
Nimechanganyikiwa.
Kwa umekuja hapo ukiwa kichaa.
Nimeletwa, yani nimekamatwa, nimefungwa, nimeletwa.
Nani alikuleta hapa?
Mdogo wangu na shemeji wangu hawapo leo, nimekuja peke yangu.
Wako hapa? Ulikuwa kichaa kabisa, wakufungwa kabisa, ujitambui, lakini leo umekuja mwenyewe.
Nilikuwa kichaa na Nimekuja mwenyewe.
Baada ya maombi umepona.
Nimekuja mwenyewe, yani usiku nimefungua radio yangu nimesikiliza hapo mpaka ameniingia kabisa, yani naamua
Kwa ulikuwa ni mtu wa kufungwa kamba, hujitambui kabisa.
nimefungwa kabisa, yani nimebebwa na watu watano hapa kupelekwa ile kanisa ndogo.
Kanisa la watoto wangapi waweza kawa namkumbuka, labda siku alipokuja Zekano namkumbuka, mshika kamera namkumbuka. Hebu mama kimbia uje utuambie hapa leo, kichaa aliyekuja na kamba leo amekuja mwenyewe. Umeganda kwenye kiti kwa nini? Hebu nyanyuka, piga makofi yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vikubwa. Ulimshuhudia siku analetwa,
Bwana Yesu atukuzwe. Mimi nilimshuhudia na nilimwombea mimi.
aliingia hapa amefungwa kamba
Watu watano wamemfunga kamba kwenye nguzo, hali tete.
kwenye nguzo,
Kwenye nguzo mle kwenye hema. Walimfunga kamba huyu kijana, niliumia sana.
Lakini baada ya maombi sasa,
Baada ya maombi pale pale akasema umenifungua, naona kuna watu walikuwa hapo wanaungua moto, watu wameteketea, nimepokea uponyaji.
walipokanyaga hapo madhabahu, anasema kuna watu baada ya maombi anaona kuna watu wanateketea, na leo ndio hapa mzima.
Ndio. Aliwaona watu wanateketea. Alipona siku.
Wewe kumbe unapokanyaga madhabahuni kuna jambo Yesu analifanya. Waendelee kuteketea au wabaki? Ruka juu, sema teketea. Hey! Oh, leo najitambua kabisa mwenyewe, umefunga safari mwenyewe.
Najitambua mwenyewe leo. Nimefunga safari mwenyewe.
Kwa ulipokanyaga hapa madhabahuni, maombi ya kwanza nilipokuwa naendelea, ukawa unaona kuna watu wanaungua. Ulipokuwa na maombi unapata huduma ya maombi, ukaona watu wanateketea, wanaungua na wakaondoka.
Napata huruma. Ndio.
Na kuanzia hapo akili ikarudi sawa sawa, na umejitambua vizuri kabisa.
Sawa kabisa. Najitambua.
Hebu nyanyua tena mikono yako juu, piga tena makofi mengi, ongeza tena vigelegele vizito, tikisa jirani yako na kushoto, mwambie jirani, mwambie watesi wako wanateketea. Makofi mengi na vigelegele vikubwa.